Mwanasbilo ni moja ya story ambazo nilisogezea last time, ilikuwa ni story ya MWIJAKU kumwomba KAJALA afunge ndoa na HARMONIZE kabla mwezi wa 7. Na ile story namna ambavyo alikuwa ameizungumza, aliweka wazi ya kuwa iwapo kama itapita that time, basi yeye hayuko tayari kupigwa, yuko tayari kuuliwa. Ni moja ya maneno makali sana ambayo MWIJAKU aliyazungumza, na kupitia Instagram yake pia, kwa wale ambao ni watumiaji wazuri wa mtandao wa Instagram, nadhani pia mtakuwa mlipata time ya kuweza kusoma kile ambacho MWIJAKU alikuwa amekiandika. Ujumbe wa leo juu ya KAJALA kubeba ujauzito umenishtua kidogo, na nimelazimika pia kusogeza huu ujumbe kwa ajili yako kuweza kutambua nini ambacho kinaendelea, na iweze kuwa rahisi kwa upande wako pia kuweza kujua namna ambavyo mahusiano yanaendeshwa. Cha kufanya Mwana Hasbilion, ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata time ya kuweza kutembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, hakikisha tu umesubscribe na umebonyeza alama kikengele, then mimi nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilion ni kupitia account ya Instagram ambayo HARMONIZE amekuwa akiitumia most of the time, MWIJAKU amekuwa akiitumia most of the time, KONDEGANG amekuwa akiitumia most of the time. All in all ni account ambayo inamilikiwa na MWIJAKU. MWIJAKU ameweza kushare kutumia account yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo binafsi anatamani kuona KAJALA akimzalia HARMONIZE mtoto, na sio tu kuolewa naye bali kumpatia mdogo wake na Paula ambaye hatujui kama atajaliwa kiume ama wa kike, lakini anachokiomba ni yote haya yaweze kujitokeza. Na mimi nilipoipata hii ningesema sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili ya Mwana Hasbilion ili kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea na kuweza kujua ni namna gani ambavyo tunaweza pia tukaisogeza hii story. Lakini maombi makubwa ambayo anayo ni kuona mahusiano haya basi yanajibu, kwa sababu kama kuna ndoa itakuja kama ambavyo alikuwa amezungumza yeye, basi hata hili linawezekana. Lakini sijajua kwa upande wa Mwana Hasbilion, wewe unaonaje ama una lipi la kuongea kwenye hili? Niambie kwa njia ya comment.
Hakuna lolote, drama tupu tu. Ujanja ujanja ambao bwana mdogo anautumia kwa ajili ya kwenda mjini, lakini mapenzi hakuna, hakuna kabisa. Alafu watu wanavyomchukulia Konde, sijui wanamchukuliaje. Yaani Konde hana uwezo huo. Yaani huo uwezo Konde wa kusema eti anamchukulia Renji sijui KAJALA, hana huo uwezo. Tujiulize tu swali jepesi. Hamu ameshawahi kuwa na KAJALA before kabla hawaja break up. Alimzawadia gari gani? Crown, if I'm not mistaken. Alimpa Crown
Na akasema aliichukua kama sijakosea pia. Yeah, yes, by the way walisema aliichukua.
na aliichukua. Sasa unajua penzi linapokuwa jipya ndo linakuwa na moto mkubwa. Sasa pale ndo tuli expect sasa umpe hizo gari na uziandike, kwa sababu penzi si bado jipya. Sasa
Hamjachokana, hamjavurugiana, hujaona madhaifu.
hujaona madhaifu. Wewe mwanamke ambaye hata huna uhakika kwamba atakukubalia au hatakukubalia, unaanza kumpa vitu vyote hivyo. So it's a fake. Sio kwamba hawana pesa, hawana nini, pesa wanazo, lakini wanajiongeza sifuri, wanaongeza sifuri kuliko maelezo.
Mr. Pimbi, maswala yamekuwa ni mengi. Najua mimi nimekutana nayo sana, mpaka DMs zimekuwa nyingi. Kuna mapenzi yoyote ya kweli yaliyopo kati ya Hamu na KAJALA? Nahitaji wana Hasbilion nafahamu. Najua unafahamu vitu vingi, mzee wa akili kubwa pia.
Hakuna lolote, drama tupu tu. Ujanja ujanja ambao bwana mdogo anautumia kwa ajili ya kwenda mjini, lakini mapenzi hakuna, hakuna kabisa.
Hakuna mahaba. Gari zikinunuliwa tunaona messages za kila siku zinaandikwa, na isitoshe Konde anafikia hatua mpaka anataka kugombana na MWIJAKU. Unajua hapa panatuchanganya. Of course nikiwemo na mimi, kuna time najiuliza like, mbona kama vile Konde amezama kweli?
Alafu watu wanavyomchukulia Konde, sijui wanamchukuliaje. Yaani Konde hana uwezo huo. Yaani huo uwezo Konde wa kusema eti anamchukulia Renji sijui KAJALA, hana huo uwezo.
Unamaanisha nini?
Konde ni msanii ambaye sisi tunaamini anao kwa sababu ya maisha aliyokuwa nayo, msanii mwenye followers zaidi ya milioni 8.
Wajue watu wako mbali sana na watu wacheza drama. Ni feki, ni feki, ni waongo, sijapata kuona. Ile yote sio magari yameprintiwa, sio Kajala, hamna chochote, feki tu. Sasa hata wewe una print tu. Hata wewe shabiki unaweza ukakaa ukaprinti ukanao ukamprintia demu wako. Si washikaji zako wana magari kibao. Sasa unafikiri amo ana mashowroom yako mangapi ambayo anafanya nao biashara? Au ni jamaa zake au ni marafiki zake? Kuprinti tu ile, kutengeneza kile kinani cha kuandika pale Kajala moja. Hata wewe unaweza kutengeneza. Alafu unachukua tu video tu pale, unamwambia yule nani Jabilanti, sijui Jabilanti. Chukua ka video hapa njoo hapa, sogeza mpaka hapa kakata. Tukaposti. Kakienda mjini, maskini ya Mungu wa Tanzania wasiojua, wasioelewa wanajua
Ndinga mpya.
Ndinga mpya. Hamna lolote.
Ila mimi binafsi ukiniambia Hamo hana uwezo, kikweli niseme ukweli. Nadhani pia Mwana Hasbio ananijua. Nimefika KONDEGANG, nimepiga exclusive na Harmonize, nimeona mazingira yale. Kwanza ile nyumba najua Hamo anavunja kabati, anapiga hela nyingi sana, anapigwa hela nyingi. Kwa naamini pesa ipo. Yaani binafsi naamini pesa ipo. Sasa unapokuja unasema kadi nini nini, sijui, lakini kwa sababu sio mtu wa magari. Eti watu wa magari mtuambie, najua mnaitazama hii interview. Mtu anaweza kaenda ka print kweli kadi ikatoka, sasa tashikwa na mamlaka.
Ushiko na mamlaka kwa misingi ipi? Yule si msanii? Kwani wanavyo print wa shoot video mamlaka gani na washika?
Unamaanisha wana, sijaelewa.
Huwa wanarekodi video zao. Pale unaona kuna gari imeandikwa Harmonize, kama ni Ibra imeandikwa Ibra, wanashikwa na mamlaka. Wakitoka pale uone Kwenye plate number.
Kwenye plate number.
Akitoka pale unaona tena Ibra inaendelea, au kama ni Rayvanny unaona inaendelea. Hakuna kinachoendelea, zile ni drama tu. It's like a movie.
It's like
Yeah, it's just like a movie.
unanipoteza.
Yani ni kama movie. Ndio maana naambia yani sio kwamba nasema kwamba Harmonize hana pesa ya kununua ile gari. Hapana, watu wasinikoti tofauti.
Mimi mwenyewe nadhani naweza kawa miongoni mwa watu ambao wanaweza kukochi tofauti. Hebu nyosha maelezo.
Yani kiburi cha kumnunulia Kajala gari ile hana. Si umeelewa? Ni bahili wale wenyewe mwajui tu. Zungukeni watu wanaofanya nao kazi kwa ukaribu, watawaambieni ni bahili wale, hakuna. Kwanza ulipaji wao ni hatua. Leo kesho mavideo vixen wale
Mbona nasikia unasema buku?
Sasa mavideo vixen wale wanalia sana wale. Wale mavideo vixen waulizeni, ni vitu tu hawawezi kuzungumza kwa sababu na wao wanavyoenda kufanya kuparticipate wanapata mileage, wanapata kufahamika, wanapata kujulikana. Kwa hawezi kupiga kelele, analipokea na yeye ana target yake kwamba nikienda pale na mimi nitapata kufahamika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.